Kwa jina naitwa Revocatus Patrick Boy, ni mlinzi wa bandari ya nchi kavu hapa Katosho. Baada ya siku 5 kupita, tulipata wageni hapa bandarini ambao walikuja na gari. Nilipowapokea nilikuwa mlinzi wa zamu siku hiyo. Wakaniuliza kwamba wewe ni mlinzi, nikasema ndio. Wakasema kuna vitu tunaenda kununua tumesahau, wakawa wameondoka. Lakini baadaye walirudi baada kama ya dakika 5. Walikuja ni timu kubwa, hawakutaka maelezo kwangu, walifika tu wanachora bomoa, lakini pia wakawa wameweka utepe mwekundu kuonyesha kwamba hairuhusiwi kufungua milango ya geti mpaka hapo wao wenyewe watakapokuja. Lakini wakanipa angalisho kwamba mtu yeyote atakayekuja kufungua basi adhabu au faini haiwezi kupita milioni 1 ama kifungo. Na wakasema kwamba wakikuta kamba imekatika basi wataniwajibisha mimi kama mlinzi. Nilipojaribu kuwahoji wao ni watu gani, walisema ni siri ya serikali.
Tumetake sorry kwa sababu hajalipa building permit. Ni kweli, kwa sababu tulikuwa tunaandikia barua, wasema watakuja watalipa, watalipa, tunawaambia wanalipa, wanalipa. Sasa tunaona mpaka wamemaliza sasa. So hapo tu hata pale tumewazuia wasiendelee kujenga ofisi yao ile ya hapo mjini hapo, kwa sababu hajalipia building permit. Hapana, uzuri walikuja jana, tuliongea nao, tumeelewana nao, wasema wana process nani malipo. Wana process malipo kwa sababu walikuwa hawajui swala hilo. Si kweli basi nani yule nani wasema mtaalamu mshauri alijifanya mjanja tu, alijifanya ajui wakati anajua kila kitu.
Tulichelewa kuomba hivyo vibali. Yeah. Tulichelewa, lakini sasa tuko kwenye process kama tulivyokwisha wasiliana na kuongea nao. Tulikwisha ongea nao na naibu waziri naye unajua ametoa maelekezo ndani ya wiki hiyo ijayo mpaka kuisha wiki hiyo ijayo tuwe tumekamilisha hizo taratibu. Ndio maana tunaanza nayo na sisi tutafanya kadri tunavyoweza kwa kulingana na jinsi zile mawasilisho ya documentation na nini na kila kitu kinachotakiwa, na sisi tunaamini inaweza kikakamilika kwa wakati ndani ya huo muda.